Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie huyu mama ako na kiburi sana. Gladys Wanga wanamuita sijui nyang'aa nyang'aa nyang'anya. Huyu mama anaitwa Nyang'anya. Nataka niambie mama anaitwa Nyang'anya Gladys Wanga, kitu ya kwanza inafaa uheshimu Orengo, na wewe ndio ulianza matusi kwa Orengo. Orengo akakujibu. Orengo, wewe unaitwa Orengo baba. Orengo ni baba yako. Na Orengo alisema haezi bishana na mtu anatoa chupi. Kwani wewe utoangi chupi Gladys Wanga? Orengo aliongea uongo? Wewe Gladys Wanga, kitu ya kwanza Gladys Wanga, huwezi kojoa kwa balcony. Kitu ya pili, huwezi panda juu ya mti ukojoe. Orengo anaweza kojoa mahali popote. Kitu ya tatu Gladys Wanga, huwezi simama na ukojoe mpaka uchuchume. Orengo anasimama na kojoa. Heshimu Orengo. Hii mchezo ya serikali ya watu wa one term wakitusi watu wa two term haina shida. Sisi watu wa two term tukitusiwa hatutunyamaze tu. Watu wa one term wanapiga mdomo, tunapiga mdomo, tunashikwa. Two term watu wakiongea wako safe. Round hii ni tit for tat. Kama kuna mtu inafaa pewe heshima yake saa hii ni James Aggrey Orengo. Orengo ndio ulikuwa unaona Raila Odinga hakuwa anamuacha kwa mgongo, kwa sababu multiparty yeye na baba ndio ameleta. Baba hakuwa wakili, baba alikuwa engineer wa mabarabara. Orengo ndio alikuwa anapanga katiba, wanapelekea baba kwa meza, baba anasoma. Parliament zile vitu zinapita, ni mawakili wanapitisha. Saa hii mtu anasema ati tuheshimu Oburu ni ndugu ya Raila Odinga. Sisi hatujakataa. Kwa nini baba alikuwa anaenda AU hakupea Oburu chama? Oburu alikuwa anajulikana wapi? Oburu shabiki tikitoka. Mlikuwa mnataka Raila atembee na tikitoka? Atuweka mao. Weka mao. Mr. Speaker, lazima heshima ikue. Liwe na liwalo, lazima Orengo aheshimiwe na apewe heshima yake. Ile kazi Orengo amefanya hii Kenya. Kuna mtoto mdogo hata mafi yake hajafika Ruai anabishana na Orengo. Mtu kama Gladys Wanga, watu wakipigania nchi, Gladys Wanga alikuwa wapi? Bado alikuwa ananyonya, hata hakuwa anajua ataoleka, na amepata bwana pia, bwana yake anapiga bwana yake kwa nyumba kama kitu kingine. Wewe unafikiri Orengo ni bwana yako utapiga tu? Gladys Wanga hatukuheshimu. Uko na tabia mbaya wewe. Wewe ni kama yule bibi yangu kwa nyumba nimeoa. Kwani tofauti ya Gladys Wanga na bibi yangu ni nini? Si Gladys Wanga ako na matiti mbili, bibi yangu pia mbili. Bibi anakojoa, bibi yangu pia anakojoa. Wanga nakubali yako na pesa, but naweza lala juu yake. Kila kitu naweza mfanyia, naweza mfanyia. Kwani Mr. Speaker, Mr. Speaker, ushaiona
Ala nini?
wewe? Wacha Mr. Speaker, ushaiona pesa ikilala mtu?
Tena acha ujinga.
Umeshaiona pesa ikilala mtu? Wanaume ndio wananyorosha wanawake, na lazima hata kama mwanamke ako na pesa aheshimu mwanamke, mwanaume.
Ndio.
Sisi tupe heshima yetu juu tuko na mrija, na hiyo mrija ndio inafanyanga kazi kweli, mnasahau. Finally, Mr. Speaker, mambo ya mkopa. Mr. Speaker, mambo ya mkopa hii Kenya imeweka watu matatani. Unachukua simu ya mkopa unalipa deposit 5,000, wanakuambia utakuwa unalipa 80 for 1 year and a half. Simu ya 10,000 wanachukua 40,000, Mr. Speaker. Na watu ndio wameleta umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Pia M-Kopa wamefanya porojo, Pia wako na mbegu na mbolea wanapatiana kwa loan. So Mr. Speaker, watu wa mkopi na wabaniwe katika hii nchi, wasilete ujinga yao hapa. Pia wametoa masimu za TV za mkopo, huku unaoji news imekatwa na wanaangalianga time. Gazi pia iko ya mkopa. Kwani Wakenya tutakaa kwa madeni mpaka siku gani? Mkopa ndio amefanya tumesota. Nimalizia na mada ya Sifuna na Didmus. Watu wa tutam mko na shida na hamtaki kusema. Kama mbunge amepigwa kwa matanga, wewe ni nani? Nataka niambie watu wa Bungoma, Didmus Barasa, pigani hiyo kenge kabisa. Didmus Barasa hawezi enda Bungoma kutusu Sifuna juu ametumwa. Mimi nashukuru watu wa Bungoma, mumeonyesha Didmus Barasa ya kwamba Ruto ni one term na anaenda na anaenda siaka na anaenda mbio na anaenda teketeke bila kuangalia nyuma, na hatashinda Kipchoge mbio. Ruto atakimbia kuliko Kipchoge. Na Mr. Speaker, Ruto ni muoga. Thank you very much. Kama sio Raila Odinga, Ruto angekuwa nyumbani. Ni kujikaza tu juu mnataka power, mweke mawe.